Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baad, qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asr innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Basi wapenzi watazamaji wa chaneli hii muipendayo, chaneli ya Koech Abubakar Dawa, chaneli yenye kuelimisha na mafundisho mbalimbali ya kidini. Basi ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa katika mji wa Nakuru, katika sehemu ambapo kwamba wanapita watu, mandhari nzuri safi, na alhamdulillah sehemu kama hii japo tufikishe aya moja. Mtume anasema nifikisheni mimi japo aya moja, na siko peke yangu katika dawa mtaani siku ya leo. Naomba ndugu yangu pia aweze kuwasalimia inshallah. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tunamtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye sio mwingine ile ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika haya maeneo na ambako tunafanya dawa kidogo, angaa tuwalingania watu waweze kujua njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watu wote wanafaa wakaifuata, maana Qur'ani 6:26 inasema, na hii ndiyo njia yangu na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi. Kwa hivyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo lazima tuwalingania watu waujue Uislamu. Kila kabila, taifa, lugha na jamaa wote waweze kujua Uislamu.
Salimia dada.
Dadangu mambo, dada, jambo. Hebu njoo nisalimie kidogo. Sijui nilikuona wapi?
Mfuate, mfuate. Mfuate.
Dadangu sijui nilikuona wapi. Hivi siku hizi wanakuita nani? Wanakuita nani siku hizi?
Naitwa Jacinta.
Eh?
Naitwa Jacinta.
Ah, Jacinta. Aha, mimi Muislamu Jacinta.
Uhoro wako.
Uhana atia?
Wega biũ.
Uthia kanitha ko Jacinta?
Mimi
Unaenda kanisa wapi?
naenda kanisa gani? Naenda Idi.
Umeshaiona Qur'an Jacinta?
Mm.
Hii ndio Qur'ani. Inaandikwa Qur'an tukufu, tafsiri maana yake kwa lugha ya Kiswahili. Ukifungua ndani hii inaanza, ukiangalia pande hii kuna Kiarabu, pande hii kuna Kiswahili. Unaona eh? Hii ndio Qur'ani. Umeshaiona?
Nimeiona leo.
Umeiona leo. Sasa Jacinta, kuna andiko moja ningependa mwalimu atusomee hapa. Moja tu, usikilize. Qur'ani 5:82. Hebu sikiliza.
Inasema Qur'ani 5:82. Wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ya Bibi ya Qur'ani. Ndio. Ndio. Unasikia Qur'ani inawapenda, inasema utawaona walio karibu na Uislamu ni wale wanasema kina nani?
Wakristo.
Wa Kristo.
Kwa hivyo nyinyi marafiki zetu, ukifungua duka mimi Muislamu nanunua. Mimi nikiwa na nyumba yangu narentisha, wewe unakaa. Tukipanda gari pamoja tunakaa pamoja, unaona eh? Kwa hivyo Uislamu na Wakristo ni marafiki, sawa eh? Lakini kanisa yenye unaenda umesema inaitwaje?
Yangu yenye
Tunafikiria ilianzishwa na wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, independence. Kwa hivyo na katika kusoma soma kwako Biblia, kuna siku Yesu ashaingia Idi.
sana kwanza.
Idi. Hebu tupe hiyo andiko, tutafurahi sana. Maana dada yetu anasema yeye anaenda Idi na Yesu alienda Idi. Hebu tusaidie, tuna andiko.
Tuambie siku nyingine.
Hebu sikiliza, sijui kama mwalimu uko na Biblia. Si uko nayo?
Niko nao, niko nao.
Hebu sikia, usiende Beatrice. Haya, dada yetu mzuri sana.
Mzee jambo, habari za mwalimu hapo, mwalimu anakusalimia.
Hebu ndugu yangu. Habari ya kazi?
Niko poa baba.
Uko salama? Mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa William. William.
William.
Bismi
Lahi Rahman.
Rahman.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hatari, ushakuwa Muislamu ndugu yangu, yaani ushakuwa Muislamu. Yaani hapo hakuna mambo mazito. Sema nakubali na kukiri ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Si Mungu wala si mwana wa Mungu. Tayari ushakuwa Muislamu. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf. Unapenda gani?
Azaitwa Yusuf hata.
Yusuf eh?
Ah.
Yusuf inakushika?
Eh.
Mashaallah.
Ndio.
Asante. Na ndugu yangu unasemaje? Unasemaje?
Mimi sina msemo.
Una msemo, unasemaje tuwe pamoja?
Yes.
Tuwe pamoja.
Kwa sasa siko tayari.
Uko tayari. Asante. Qur'ani na hiyo ni tasbih ama nini hiyo?
Ilikatika.
Ni nini?
Ilikuwa tasbih hapo.
Tasbih. Sasa unaita tasbih unasabihi Mwenyezi Mungu, sio?
Yeah.
Dini yako gani?
Dini. Dini mimi ni Mkristo.
Oh, Mkristo. Asante sana. Kwanza kabisa ndugu yangu huyu anasema kwamba yeye hayuko tayari kwa sasa, lakini Mungu alijua huyu hayuko atakuwa tayari kwa leo. Akasema kwenye Qur'ani sura ya pili aya 256 Mungu anasemaje?
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha kupambanuka,
Sawa.
potofu.
Yaani tayari Mungu anasema la ikra fi din, hakuna kulazimisha mtu katika nini?
Dini.
Dini ndio uchague katika roho, kama vile tulivyozungumza ndugu yangu hapa, akapenda. Unaona, alipopenda amekubali Uislamu. Kwa hivyo yeye sasa ni Muislamu kuanzia leo. Kwa hivyo na ndugu yangu pia wewe kusema kwamba wewe bado hujakuwa tayari, pia ni nafasi yako nzuri ili uwe tayari. Kwa maana umesema kwamba wewe unashiriki na kanisa gani?
Mimi huwaga nakuwa tu Mkristo.
Wakristo kwa Uende kanisa.
Lakini siendagi kanisa.
Unajua kwa nini uliacha kwenda kanisa? Au ujue, nichukulie Biblia hapa ndani. Kwa nini huyu bwana aliacha kwenda kanisa? Ina maana kubwa sana, nataka nikuoneshe.
Kweli.
Wakorintho wa kwanza 11:17. Kwa nini alikataa kwenda kanisani ndugu yetu? Sasa sikiza hapa habari. Hii ni Biblia tunayo eh? Sasa sikiza hapa, sikiza habari. Sikiza habari nzito.
Aya 11:17 inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Asante. Kumbe hapo kanisani kuna nini?
Hasara.
Hasara. Wewe ungependa kwenda pale hasara iko?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa itakulemea. Sasa 72:13 72:13 Qur'ani. Msikiti yote ni Mwenyezi Mungu. 72:18.
72:18 Qur'ani inasema hivi, 72:18, nipite hilo nyanja kuona Qur'ani hivi inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe. Kwa Asante. Na misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe ukitaka kumtafuta Mungu utakwenda kumtafuta wapi?
Kwenye msikiti.
Lakini ukitaka hasara unakwenda wapi?
Kanisa.
Na wewe unataka kupata hasara, si ndio eh?
Hapana.
Ah, hutaki kupata hasara eh? Kama hutaki kupata hasara itabidi uende wapi?
Msikitini.
Asante ndugu yangu. Na hebu tumuulize Yesu, naye Yesu alikwenda msikitini ama je, Yesu ulikuwa dini gani wewe? Kwa maana Yesu anasema Yesu ndiyo njia, si ni kweli? Sasa huyo Yesu alikuwa dini gani? Kwa mfano nikisema, umesema unaitwa nani?
Peter.
Nikisema Peter inaweza kuwa dini?
Peter. Hasha.
La hasha wakalla. Yaani kumaanisha kwamba Peter ni jina la mtu na jina haiwezi kuwa nini?
Dini.
Sasa hebu sikia Mathayo 1:16 hapa. Mathayo 1:16 inasemaje?
Mathayo, kitabu cha Mathayo 1:16 inasema hivi: Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Asante. Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Jina la kawaida.
Haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa dini.
Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Kristo hawana nini?
Hawana dini.
Na umesema unaitwa nani?
Mimi ndo James.
James, kumbe wewe hauna nini?
Mimi sina dini, nimethibitisha.
Sasa inatakana uingie katika dini gani?
Kwenye Kiislamu.
Uislamu utaingia lini?
Hata leo.
Hata leo uko tayari? Asante sana. Sisi bana, Uislamu ni dini ya amani, watu wa amani. Unaona eh? Na amani bila Mungu itapatikana amani?
Haiwezi.
Mtu ambaye kwamba hajui sagodi atajua amani?
Ah, inoma.
Hawezi jua amani. Kwa hiyo tunakaribisheni nyinyi katika Uislamu. Kama shekhe atakuwa na jambo moja kuzungumza, atakuwa na jambo lolote kuzungumza.
Labda nikamueleze ndugu yetu, msikiti uko pale na sio mmoja. Hapa town kuna misikiti mingi sana. Wewe ukisikia kumeadhiniwa, Wewe ingia msikiti yoyote, sali, tawadha kama vile wengine wanatawadha, sali pamoja na wao, itakuwa ni bora zaidi. So hata kesho njoo, ingia hapo msikitini, pata imamu elezee ulisilimu kwa muhadhara, itakuwa ni bora zaidi. Si hapo ni sawa? Karibu sana. Jumwambie jina lako ulichagua Yusuf. So mwende salama, si ndio? Ama ulikuwa na swali ya kuuliza Waislamu?
Koech, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Okinyi.
Francis Okinyi, Oimore, Intie.
Francis Okinyi. Oimore ahinya. Antie maber.
Asante. Mimi ni Muislamu na Uislamu tuamrisha kupendana.
Yes.
Na hata amri ya pili Yesu alisema amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni kweli?
Kama unavyojipenda.
Sasa mimi sijipende na wewe nikakuacha. Sasa mimi nashiriki, mimi ni Muislamu. Je, wewe umesema wewe ni kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Okay, unakwenda kanisa gani?
Nakwenda nashiriki na Catholic kama Catholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Yes.
Asante.
Yes.
Asante. Katoliki nimesoma sana kwa maana na pengine leo kwa maana mwalimu wa huko unaweza nifundisha kidogo. Nasikia ikisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanyaje?
Na saa kufa kwetu.
Barikiwe sana. Hebu nikuulize, kati ya Maria na Mungu nani kamuumba mwenzake?
Mungu.
Okay. Kwa hivyo Maria anakuwa kiumbe cha nani?
Maria anakuwa kiumbe cha Mungu, ndio maana anaitwa Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Sasa hebu nikuulize.
Tuombee sisi wakosefu.
Asante. Wewe pia ni kiumbe cha Mungu na pia na nini kiumbe cha Mungu. Je, kuna mahala popote pengine mzazi wako au mke wako ashawahi kuitwa mama wa Mungu?
Bado.
Mbona mkamuita Maria mama wa Mungu? Ndio ningetaka kujua hapo zaidi.
Along the way ni funzo tulipata ikiendelea na sisi kama Wakristo tukaenda nayo. So unajua ni kitu umezaliwa ukaipata ukakuwa kwa hiyo dini na ilikuwa wazazi wakitufundisha kwa hiyo nini tukakuwa na hiyo.
Oh, ukaipata.
Sasa tukaenda tu na along the way, ni kitu tulijifunza
Kwa hivyo kuchunguza ama kutaka kufanya utafiti kidogo, ni nini ambacho kwamba kilikuwa kinaendelea ama nini ambacho kwamba kimefanya mkawa mna sala hiyo?
Vile nilivyosema mwanzo ni kitu tulipata kwa wazazi wetu. Ni kama wewe pia kuna vile ulijipata ukiwa Mwislamu, mimi pia nikajipata nikiwa Mkristo, na hiyo ndio tulijifunza hiyo tukaingia nayo. No,
Asante. Kabla sijaenda upande wa pili, kwanza kabisa katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Josefu, kuna sanamu ya Bikira Maria na kuna sanamu ya mwanaye Bikira Maria ambaye kwamba ni Yesu. Kweli si kweli?
Tuko na sanamu moja ya Yesu.
Okay, basi mimi ni kule St. Teresa pale ECD kuna Mama Maria amebeba mtoto namna hii. Hata kule Kaplong kule kuna kanisa.
Oh, ya. Hiyo mara mingi tunaweka nje ya ukumbi ya kanisa. Alafu moja ile tunaweka ndani ile ya Yesu ya.
Oh, okay. Na pia kuna kanisa ingine ina sanamu mpaka ya Josefu. Josefu yani mke mme Mariamu ipo, lakini kwa mfano pengine kanisa yenu haina. Je, Mungu anasemaje kuhusu swala hilo la kuweka sanamu kwenye nyumba ya ibada?
Inakuwa tu ishara ya labda mateso aliyopitia na kama vile tunajua labda baada ya hiyo mateso ni ile ishara tu wakati tunaomba Mungu wetu ni makumbusho tu.
Oh, oh, asante sana. Hebu
Kwa nia yangu sidhani kama kuna ubaya.
hakuna ubaya, lakini hebu Mungu aseme kutoka katika kitabu cha Kutoka 21 aya 1 tu nisome nikuachilie, naona kidogo naendelea na safari na pia hali ya anga imebadilika.
Kitabu cha Kutoka 21.
Naam,
Inasema hivi, Kutoka 21 inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
endelea.
Inaendelea kusema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho chini ya maji ya dunia.
Tulia. Mungu anasema, ewe Musa, mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa wewe Musa katika nchi ya Misri, tena katika nyumba ya utumwa. Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kweli si kweli?
Ni kweli, lakini
Asante. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini ya dunia, yani chini ya maji. Kweli si kweli?
ndio hivyo.
Asante. Sasa ikiwa kwa mfano wewe ni baba, una mtoto, kwambia mtoto, bwana, mimi sitaki kuona unaingia kwa jirani. Yule mtoto akawa anaingia kwa jirani kule na bado umemkataza, inakuwaje?
Pale kama mzazi itabidi uchukue hatua kwa sababu ile vitu umemwambia asikii.
Asante, ubarikiwe.
Ndio.
Naye Mungu amekukataza wewe ama alikukataza sisi wanadamu akisema msichonge sanamu, kweli?
Kama nilivyosema, ndio kwa Biblia ama Qur'ani nasema tusichonge sanamu, lakini mimi mwanzo nimekuambia
Ulipata wazazi.
si ati nilipata wazazi, lakini ni thibitisho kuonyesha ishara vile Yesu alivyosulubishwa.
Kwa mfano kuna sanamu nimekuambia, kuna sanamu ya Bikira Maria, wacha ile ya msalaba.
Yes,
Kuna sanamu ya Bikira Maria imebeba mtoto, kweli si kweli?
ni kweli.
Sasa hapo ni ishara gani? Ni mtoto mdogo na hajasulubiwa bado.
Kwa hiyo it's a bit challenging, ndarudi kwa mafundisho nielezwe zaidi.
Asante kidogo tu kabla sijakwenda.
Naweza penda kujua kufanya research
Kabla sijakwenda, naomba kidogo mwalimu anisomee hapa Qur'an 270, alafu ndio ni mwalimu pia kusalimie, alafu kama una nafasi ya kuondoka uweze kuondoka.
270 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema, bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, tutawafuata tu?
Hii ni Mwenyezi Mungu anauliza. Anasema kuna baadhi ya watu wanapoambiwa Mungu amesema, Mungu anataka, Mungu anaelekeza njia hii, basi usema hapana, hapana, tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu. Kama ulivyosema wewe ulikuta babako nini? Ndio kwa mfano Mungu anauliza, je, hata kama baba zenu walikuwa wamepotea, yani ulipata babako amepotea, hajui njia, na wewe ukajua ukweli, utaendelea kumfuata tu?
Tofauti.
Ndio. Na sasa kwa mfano leo umepata mtu kukuonesha direction tofauti, kweli si kweli?
Hiyo lazima nikuje mafundisho alafu nifanye ma comparison, nijue upande hiyo, nijue upande zote mbili, naweza egemea upande gani.
Okay, asante. Kwa hivyo ndugu yangu nashukuru kwanza kwa muda wako uliokubali kusimama na kuzungumza. Ni ishara kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba unamjua Mungu, lakini katika maandiko imeeleza kwamba Mungu ni mmoja. Je, nyinyi mnaabudu Mungu katika nafsi ngapi?
Tunaabudu Mungu katika nafsi tatu.
Asante. Sasa hebu mwalimu akusaidie katika upande wa nafsi tatu, nisaidie kidogo.
Uko na mahali pa kunichallenge kabisa.
Hapana.
Sio kuchalenjiwa, ila ya kwamba Mungu wewe unajua ni wangapi?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba anaitwaje?
Mungu?
Mungu Baba anaitwaje?
Sisi tunaifanya na ishara ya msalaba.
Na ndio mnasema Mungu Baba. Jina lake?
Jina labda nimesahau kidogo ya.
Haya, tuache na hiyo. Mungu Mwana jina lake?
Mungu Mwana. Aha. Kwa hiyo lazima nifanye nini utafiti kidogo.
Uende ufanye research. Mungu Roho anaitwaje?
Nifanye utafiti. Mungu
Mungu Roho anaitwaje?
ile tu ni ishara ya msalaba, lakini tunajua tuko na Mungu mmoja.
Hiyo ni ishara ya msalaba, na ndio mapatana na Waislamu leo uwafunze, kwa sababu nasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mungu Roho Mtakatifu.
Sawa? Mungu Baba anaitwaje? Hujui hiyo, umeshindwa. Mungu Mwana anaitwaje?
Hiyo pia nimeshindwa, lazima nifanye research.
Mungu Roho anaitwaje?
Nitafanya utafiti.
Kwa hivyo ni lazima ufanye utafiti.
Na ni leo leo.
Sasa swali lingine sasa, Yesu katika maisha yake kuna siku ashaingia Catholic?
Ni swali ngumu kwa sababu pia sijui kama ashaingia Uislamu.
Oh, sisi ashaingia.
Si I'm not sure.
Hebu sikiliza.
Uko na thibitisho?
Thibitisho iko, mimi ukiniuliza iko. 3:52 na mama mvua inataka kunyesha.
Mbona hamkuniambia nijiandae?
Hebu jiandae, sijui tutapatana wapi. Naona mvua inataka kunyesha.
Sababu hii ni ambush.
Jiandae. Hebu sikiliza kwa Qur'ani andiko moja tu, 3:52 Qur'ani. Usikilize, Yesu alikuwa Muislamu. Hata mama yake, ama tuangalie kwanza mama yake kwanza. 19:16. Sikiliza mama yake kwanza.
19:16 Al-Karim inasema, naona mvua imekuja.
Naam. Mvua inakuja ndio.
Inasema hivi, namtaje Mariamu kitabuni humu
Sikiliza, huyu ni mama yake, namtaja Mariam kitabuni humo.
Mtaje Maria.
alipojitenga na jamaa zake
Alipojitenga na jamaa zake, yani jamaa wanaume, alipojitenga na jamaa zake
akaenda upande wa mashariki wa msikiti.
akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Twende.
Inasema hivi, inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio.
Acha nimeruka kidogo, inasema na wakaweka pazia kujikinga nao
Rudia tena. Sasa unasikia mamake Mariam, mamake Yesu Mariam alikuwa anaingia wapi?
msikiti.
Msikiti.
Kumbe mamake alionyesha Yesu njia nzuri ya kuingia wapi?
Msikitini.
Lakini wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Kumbe Yesu hakuenda wapi?
Hapo umenitatanisha kidogo. After nimefanya utafiti wangu pia nitataka kujua.
Barikiwa sana. Fanya uchunguzi, uache kuabudu Mungu watatu ndani ya mmoja, uabudu Mungu mmoja. Sisi tunaabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah, yaani ni Ahad. Ukisikia Ahad ni Kiarabu inamaanisha moja, yaani Mungu moja, si watatu ndani ya mmoja.
Na mimi niko na swali.
Uliza.
Kama sisi tuna Mungu tunaabudu Mungu wa tatu ndani ya mmoja, mbona kanisa la Katoliki kina wafuasi wengi sana duniani?
Oh, mbona kanisa ya Wakatoliki na watu wengi ndani kama wanaabudu Mungu mmoja?
Ina wafuasi wengi.
Unajua ni kwa nini? Sikiliza Biblia vile inasema. Kwa nini wanafanya hivyo? 15 14.
Yaani yote mko na uthibitisho.
Iko thibitisho.
Sasa
15:14 iko thibitisho.
Kitabu gani?
Mathayo. Thibitisho iko. Mbona wanaenda wakiwa wengi? Kama wanaabudu Mungu watatu ndani ya mmoja, mbona? Alafu niulize kule Catholic kuna kuokoka?
Kuna kuokoka.
Ah, sikiliza basi.
Kuokoka ni matendo yako na moyo wako.
Oh, lakini ukisikia kuvuta kasigara unatoka nje kidogo.
Hapana. Kwa sababu hata kwa Uislamu niko sure si pia kuna tabia. Mimi nishaenda siku moja nikapatikana mahali katika mahali pa burudani, eh?
Rudi kidogo some hii.
Nishakutana na Mwislamu pia akibugia mvinyo. Sasa inategemea
Ah, sikiliza basi. Sikiliza andiko.
15:14 inasema waacheni hao ni viongozi vipofu,
Waacheni hao ni viongozi vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndio. Na ni kweli kipofu akiongoza kipofu mwenzake wataingia wapi?
maandiko yanasema shimoni.
Aha, na wewe unasema kuna Mungu wangapi?
Mimi nimeuliza
Ah, umesema kuna Mungu watatu ndani ya mmoja.
ndani ya moja.
Sawa. Nani aliyekufunza hayo mambo?
Dini la Kikristo.
Na ndio unasikia kipofu akiongoza kipofu wataingia wapi?
Wataingia shimoni.
Unafaa ujue Mungu ni mmoja, kwa sababu aliyeumba hizi mbingu na ardhi ni wangapi?
Ni mmoja.
Lakini kulingana na venye ulifunzwa ukaambiwa ni wangapi?
Ni mmoja katika unajua tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sio? Yeah.
Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Yesu
Ni Mungu mmoja kwa ishara.
mwenyewe katika Yohana 17:3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Okay.
Ukisikia wa pekee kuna mwingine?
Ni mmoja.
Yaani tuseme wewe unaishi peke yako, kuna mwingine?
Hakuna mwingine.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, si ndio?
Mungu wa pekee. Mungu ni mmoja.
Sio watatu ndani ya mmoja. Yesu ndiye anasema, hebu soma hiyo andiko, usiseme maneno yangu.
Nasoma kama ilivyoandikwa, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe Mungu ni wa pekee na Yesu ametumwa na nani?
Ni wa pekee. Na Mungu.
Anayetumwa na anayetumana nani mkubwa?
Mungu
Anayetumwa na anayetumana nani mkubwa?
anayetumwa.
Kwa hivyo kuna Mungu na ambaye anamtuma nani?
Nimepata swala lako.
Umepata kitu eh? Kuna Mungu na ambaye anamtuma Yesu.
Nimepata kitu
Kwa hivyo Yesu sio Mungu bali ni mtumwa wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Sawa?
Sawa.
Uko na swali lingine?
Sina swali kwa sababu ya wakati. Nimeshukuru kwa muda wenu.
Barikiwa sana.
Although imekuwa ambush. Ndakuja ni wa challenge. Unajua lazima nikuje na evidence kwa karatasi.
Evidence. Kweli kabisa.
Ndio pia mimi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, mtume mwadilifu, mwalimu wa waumini, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii muipendayo, channel ya Koech Abubakar Da'wa, channel yenye kuelimisha mafundisho mbalimbali ya kidini, ikiwa mawaidha mbalimbali ya masheikh mbalimbali, mihadhara na dawa mitaani katika sehemu mbalimbali. Alhamdulillah, leo tumekuja mbele yenu inshallah, na kabla hatujatoa tangazo letu inshallah, naomba kidogo tupate salamu kutoka kwa ndugu yetu Ustadh Omar Monio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tunamtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika ziara ya dawa tukiwa na amiri wangu ABUBAKAR KOECH, na mojawapo ya kazi na ambayo tunaifanya, ningependa aweze kuelezea zaidi Maana pia tuko na mechanic wetu pale ili aweze kuzungumzia mambo zaidi.
Ndugu zangu katika imani, nafikiri kazi hii ya dawa ni mojawapo katika kazi na changamoto zaidi. Alhamdulillah, tumekuwa na gari letu ambayo kwamba ni Toyota Vitz, na video tuliotoa mwisho tulizungumzia masala ya vyombo tukaweza kupata, na pia vile vile tukazungumzia masala ya trailer itakayoweza kuvutwa na gari hii, lakini la haula wala quwata illa billahi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ndiye mwenye utukufu na Mwenyezi Mungu ndiye alitukuka. Gari hii ambayo kwamba mnaiona hapa ni gari ambayo kwamba sasa hivi ni mara ya pili injini yake kuchongwa. Imekuwa ikichemsha, inachemka, na inapochemka basi gari ile haiwezi kwenda kupanda mlima, na kando imeweza kuleta uharibifu wa vitu mbalimbali. Hata sasa hivi nafikiri hamjatuona tukiwa katika shughuli zetu za usafiri kwa ajili ya dawa katika sehemu zingine. Sasa hivi tuko katika mji wa Nakuru. Ila kwa kweli gari hii imekuwa ni masikitiko makubwa kwa kila wakati kwa fundi, kila wakati kwa fundi. Lakini tungependa fundi ambaye kwamba tuko naye aweze kuelezea zaidi kuhusu mkasa wa gari hii. Kwanza atufahamisha majina yake. Fundi, sijui ndugu yangu unaitwa nani kwanza?
Naitwa Victor Odhiambo.
Victor Odhiambo.
Mimi ndio engineer hii gari.
Asante, asante sana. Namchukua shika paka mic ni.
Hello.
Azungumza tu, zungumza kwa kupitia hapo.
Jambo.
Zungumza tu, zungumza tu.
Oh, naitwa Victor. Sasa ama client wangu leo amelia sana hii gari leo imekwama sana. Na ningependa kuliko tufanye overhaul tungebuy tu slim engine mara moja. Hii shida yenye uko nayo hii ya kunywa mafuta hata mimi ndio uchungu yani niko nayo, hata na hawa watu wangu wamelia sana, hii gari inawasumbua sana. So kuliko tufanye hizi ma first stage, mujipange wakuje tu buy slim engine tuwaekee kwa hii gari, hiyo shida wako nayo iishe kabisa, gari ikuwe sawa. Hata ukienda mahali na gari iko sawa kabisa. Si kila siku anakwama kwama ananipigia simu naenda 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 huko. Na hurumia hata mimi. Saa zingine hata kama kwa msituni na huko ni mbali, siwezi fika hata huko. So please hata mimi naomba tu mnisikize tu kilio chao kenye wanalia hata hao. Enyewe kusema tu hata leo pia imekataa, lakini niko na hapa na hao nafanya first stage ya saa hii ndio watoke hata hapa wakuje shughuli zao. Shukrani sana.
Asante. Ndugu fundi, umesema ya kwamba shida hii ambayo kwamba tumechonga hii engine ambayo kwamba tumechonga mara mbili na kwa ajili ya kushika moto. Sasa hii first stage tutakapofanyia itaweza pengine kutufikisha sehemu ambayo kwamba tunakwenda, ama pengine tutakuwa pena ni kitu ambacho kwamba ina uhakika itatumika kwa muda ambao kwamba mnaweza kutufaa kidogo au namna gani?
Ni hivyo.
Okay. Nafikiri ndugu Muislamu, ndugu muumini unaipenda Uislamu wako, unaupenda kazi hii tunaofanya madai wa Kiislamu. Nafikiria ndugu zangu Waislamu, Slim Engine tukiwa na 100,000, 100,000 za Kenya itaweza kununua hiyo engine na pia vile vile kuweza kufunga yani gharama ya fundi. Kwa hivyo tu tunaomba kwa maana ikiwa engine complete plus na basi ndugu zangu katika imani, na tunazidi kuwaombeeni jamani, tuweni pamoja katika swala hili, kwa maana jamani, hii inaitwaje fundi, bwana fundi, inaitwaje hii mountain?
Hii ni mountain.
Pia ndugu zangu Waislamu imevunjika, imekatika, imekatika, inafanya engine inacheza cheza.
Imekatika. Ina shake shake engine.
Kando na hii kuna CV joint ndugu zangu Waislamu, inalia.
Inalia. Ukikata kona inalia kaka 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 kaka.
Sasa ndugu zangu Waislamu, jamani, hii ni gari ya dawa, ni gari ambayo kwamba inazunguka katika kutangaza Uislamu, utukufu wa Mwenyezi Mungu na kusimamisha bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunaomba kwa ndugu zangu Waislamu msaada wenu, kwa maana hii ni emergency, jambo la emergency. Leo ikiwa tutafungua engine itafunguliwa ianze kuwekwa zile uko sema zinaitwa nini?
Rings, valves na rings, valve seals, cone main.
Hizo zote zinakuja takriban shilingi 20,000 pamoja na fundi kutengeneza. Sasa kuliko tutengeneze kitu leo, kesho kutwa tena tutengeneze, kesho kutwa tutengeneze tena, na afadhali
Kesho tubai mara moja kitu mara moja tuwekelee hapa.
tuwekelee hapa slim engine.
Gari kimbiangi ile safari.
Ni gari kingine safari tuna wasiwasi wote. Unaona eh?
Hata kama ni usiku uko sawa, uko safe. Usiogope kutoka hata usiku. Sema ile gari yetu ikitoka usiku tuko na wasiwasi, tuko na uoga. Gari ikuwe sawa hata kama kazi kitoka, hata kama kazi ni ya usiku. Mnaenda kama mko na roho moja.
Ni kweli.
Gari iko sawa.
Basi ndugu zangu Waislamu, umesikia kilio cha fundi. Fundi pia anaona uchungu, kwa maana mara nyingi tunampigia simu, tunamlipia nauli aje mbali. Unajua gari ikiwa na fundi mmoja inakuwa, lakini sasa imeharibikia Isiolo, kilomita ngapi na Nakuru, imeharibikia Kapsabet, Marsabit, imeharibikia sehemu kadha wa kadha. Je, inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaombeni kwa huruma na ile kazi mnaona tunafanya, tupate slim engine.
Tunaombeni ikipatikana 100,000 na elfu kama 10, mimi nafikiri tutamaliza slim, mambo ya slim engine, na fundi pia aweze kupata kitu yake kwa ajili ya kutengeneza na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo kama hizi. Hii ni kitu cha shilingi 3,000. Kuna nini shilingi elfu
3500 CV joint.
CV joint shilingi 3,500.
Mabushes.
Mabushes.
Upande ya suspension pia tuangalia mabushes, ma link, ma ball joint, ma racken, steering rack, kila kitu ikuwe sawa. Niseme kazi ikifanywa kila kitu iangaliwe, kila kitu iangaliwe, kila kitu iangaliwe, kila kitu. Mpaka brakes za nyuma, linings, pads za mbele, disc. Gari ikuwe sawa, ifanye kazi kama iko sawa. Hata kama ni usiku, hata akitoka na gari hana uoga yoyote, anaenda kazi kama ako sawa kabisa. Wasikuwe kama ifika saa usiku kuna uoga, hata kama kazi ikitoka wanajishuku, na hii gari yetu leo sitakwama kwa barabara. Na hiyo sitaki kitu kama hiyo hata mimi. Nataka kama ni kazi wafanye kazi, hata kama ni usiku, hata kama ni mchana, kazi ikitoka wafanye kazi. Asanteni sana.
Nafikiri Sheikh mwenyewe una jambo la kuzungumza.